Oh, Scholar. Ati I miss my kadadi watching you from our home.
Bosi, nimekuonyesha tu, nimekuonyesha tu una shout.
Yaani musha move in na Scholar. Wacha ufala. Ni nini wewe? No, let's have a conversation as men. Umesha move in na Scholar?
Mimi ndio niko kwake.
One, toka kwa huyo mama.
Sasa nimekuonyesha tu.
Toka kwa kamami, toka kwa nyumba ya mwanamke. Usiwai. Na hii pia na wanaume wana watch hii. Toka kwa nyumba ya huyo mwanamke. Bro, you'll thank me later. Toka. Na kama anaishi kwako pia mtoe kwako.
Sasa
Akwe anakuja tu kupanga kazi na anarudi kwake. Akilala siku mingi sana ni siku moja, mingi sana ni siku mbili. Friday, Saturday, Sunday. Ati msichana amekaa kwako 1 week bro, utapata ame move in. Unataka kuoa sahi?
siacha nisome hizo comments.
Unataka kuoa saa hizi is yes or no? Unadanganya Scholar, si ndio? Sikia. Aya, wacha mimi nikwambie. Sasa una miaka ngapi? Only women hawasemangi miaka zao. Umedanganya Scholar miaka yako.
Bosi jamani, ilikuwa tu comment, si nyuma.
Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi? Umefika 30.
Hapana.
Good. Before ufike 30 usijaribu ujinga ya kumove in na mwanamke. As a man before ufike 30 bado hujajipata, bado unajitafuta. Ukishafika 30 if you decide to, it's up to you. Lakini from 30 going towards 40 hapo sasa ndo saa maisha yako inaweza kujipanga. Lakini sasa naongea na wewe kama Dapper Man. Before December 2026 usijaribu kupea mtu mimba, usijaribu kumove in na msichana yoyote. Pesa yako inaenda kuja towards the end of this year. Saizi jina imeanza kushika. Jiongeze one more year. By December bro utakuwa unaongea story tofauti. If we keep doing what we are doing for the next 1 year. Na usijae kiburi, kichwa isifure. Ukikuwa tu star bro, miaka 3 haitaisha. Sawa? Tulia tu hivi. Unaona hiyo fala yako uko nayo hivi for the next 1 year bro, utanishukuru. Na kitu tu itakuharibia hiyo ni mwanamke. Sijasema ati wewe na Scholar muachane. No, no, no. I wish you guys well. Pendaneni, fanyeni mambo yenu nini, lakini musi move in together because Scholar was doing very well by herself and you are doing very well by yourself. Pendaneni, lakini mambo ati mnataka kumove in kwa nyumba moja, nimeona leo amekupigia nguo pasi asubuhi nini, umemwacha kwa nyumba, ameshaanza kuita our home. Unaona ameandika aje? Watching you from our home, na ikakuwa lecture kwa sababu unaona unapotea direction.
Bosi, imekuwa tu comment tu. Imekuwa tu comment. Si,
David ameoa. Unajua David amegonga 45. David amegonga 45 na anajipikianga peke yake msheveve, hiyo mrenda, ugali ya brown nini peke yake, na si ati hana pesa.
hapana.
Na si ati hana madem. Wachana na Kevo mwenye amelala kwa Kevo, wewe kesi yako.
Kwani niko na wangapi? Wewe unaongeanga vitu.
Msichana ni mmoja, si wengi.
Si ni mmoja tu mwenye wanajua.
Hii mambo ya wanaume kurukaruka.
Ni mmoja.
Jesus is Lord.
Na Davido amesema ana. Davido amesema.
Katrina amuka hapo. He. Si Davido umwambia kuja atusalimie nini? So nimemaliza na boy child. Now for the girl child who is watching, before you are 25, mambo ya kuolewa weka kando. Unless you are 100% sure, which sometimes most of the time you'll never be. Ni huo mwanaume ndiye anajuanga kama ako serious na wewe ama yuko serious na wewe. Lakini before you're 25, mambo ya kumove in na mwanaume achana nayo. That is your prime. Between 20 to 25 as a lady, jipange, jipige, jiorganize, maliza kampo nini, tafuta hustle yako nini, jishike na shilingi zako mbili tatu, ndio in case mwanaume anakuja kwa maisha yako ukiwa 26, 27 hapo, unataka kushikia mtu mimba hapo sasa, at least pia kuna kashilingi kako. And you are strong and you are ready to get pregnant mentally and financially. Haya, mimi naongeanga tu hapa mnasema oh. And by the way, this is a statement I made a while ago, maybe a week or two ago. I said, the reason why niko na advice is not that najua mingi kukuliko. No, it's because I've done many mistakes than you. Hata kama wewe, nimefanya makosa mingi kukuliko, story ya mapenzi na kuzaa na kuishi na wanawake. Wewe umeishi na mwanamke, oh. Tulikuwa kupigana naye huko TikTok.
Po. Lakini seti ni Joyce Anindo. But si mimi boss, unajua mi ninasikilizanga alafu na take.
Yeah. And sometimes when I talk to you guys by the on camera, it's never even about you. It's about that small boy who's watching. Mwenye saa amepata dem fulani, oh boy ako 22. Anasema, "Oh, mi ndo the love of my life, unataka move in pamoja." Bro, uko 22. What do you know? Trust me, I got my firstborn when I was 20. I didn't know anything. Mimi nilikuwa napangwa na baby mamangu wa kwanza, na alikuwa ananiambia fanya hivi, songa hivi, cheza hivi, fanya hivi. But me I thought, ah, hii ndo mwisho. Nikapata job ya office messenger. Sasa hiyo naishi Landimayo kwa nyuma ya mabati. Nalipa 4000. Nikamwambia kuja tuishi bwana, ni nini?
Uko na 4,000.
Akapull up. Juzi kuna boy by then nimeona amepost video akifanya house tour.
Speed house tour.
Akifanya house tour ya jikoni, that was my house. Same thing, ka stove. Kwanza hata yako na gas, si tuko na stove ilikuwa hapo chini, vyombo nini nini, niko na kiti ya plastic moja ka kitanda. At least mimi nilikuwa na ka TV na kaufa ka Ampex. But nilikuwa naangalia niko like, man, this was me a few years ago, like maybe 14 years ago.